Nimekusikiliza muda mrefu sana. Kwani hutaki kumwelewa mama eh? Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe. Na
Kwa sababu ya mama yako.
Sawa, hata ni hivyo pia. Sana. Okay, tunakus.
Mama, itakuwa Ana ni mjamzito.
Embu kelele, chunga huo mdomo wako na ufunge hilo domo lako chafu.
Hiyo ni dhahiri kabisa mama, kataa ukubali, lakini hiyo ndio hali halisi nakwambia. Ana ni mjamzito. Mama, mimi nimekosea wapi eh? Kwani unanipiga kibao? Inaonyesha dhahiri kwamba kabisa hamnipendi. Kwa nini?
Lucy, kama unaona haya baada ya miaka 20 na kitu, waweza kuondoka. Ushakuwa mtu mzima sasa, ukajitegemee, au unaweza kurudi kwa mama yako. Sawa, usinikosee adabu kabisa. Ninapoongea kitu naomba unyamaze. Umenielewa?
Mama, kwa hiyo unanifukuza?
Mama, kwa hiyo unanifukuza? Sawa, mimi naondoka.
Vipi mwanangu, mbona hivyo? Shida ni nini? Hebu niambie. Hauko vizuri eh? Kama ni hivyo, siwezi kukubali uondoke hapa, siwezi.
Amna mama, mi siumwi chochote, niko vizuri tu, ni mchafuko tu wa tumbo, wala hata usihofu sana.
Hapana, sio kweli Ana, sio kweli.
Usiwe na hofu mama, kweli niamini, niko vizuri. Acha niende, baba sija kanikuta tena hapa, nataka nipitie mlango wa nyuma.
Sawa mwanangu, usisite kuwasiliana na mimi eh? Kama utakuwa unapitia changamoto yoyote. Sawa mwanangu, tafadhali sana.
Sawa mama, kwa heri.
Lucy, kuliko ni binti yangu, mbona na machozi?
Baba, mama amenitamkia maneno mabaya sana, na isitoshe ameniambia nitoke humu ndani, niondoke niende kwa mama yangu, sababu hanipendi. Baba, nimechoka na nimeumia sana.
Come on, hapana, hawezi kunifukuzia binti yangu kwa matatizo ya mwanaye.
Baba, mimi nimechoka, nimechoka, na leo sio siku ya kwanza kunitamkia maneno kama haya, lakini nilikuwa tu sikuambii, ananinyanyasa sana. Baba, mimi nataka niende kwa mama yangu kama alivyokuwa anataka. Labda naona kama nambana sana hapa, simwelewi, sijui kwa nini amekuwa hivi. Baba, mi nimechoka, nahitaji kuondoka, naomba nauli niende kwa mama yangu.
Emsubiri, yuko wapi?
Yuko chumbani kwetu, yuko na Ana.
Ana? Ina maana Ana bado hajaondoka katika nyumba yangu? Ngoja uwe mwanamke, naona sasa unahitaji vita. Ase, nitakuharibu, nitakuharibu, yani hutajitazama nakwambia. Nadhani unanijua vizuri. Kulikoni mme wangu, kuna nini tena jamani eh? Utanielewa tu. Unawezaje kumfukuza binti yangu? Naona sasa unakuelekea utavuna unachokipanda. Sawa, nadhani tumeelewana. Nenda chumbani kakusanye kile kilicho chako, ondoka. Na nimesikia hako kamalaya kinachochipukia bado kimo ndani kwenye nyumba yangu. Nyota sitaki kuwaona. Umenielewa? Huwezi kunyenyesea mimi mwanangu eh? Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende. Nadhani tumeelewana mama Ana.
Baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini? Umepatwa na nini? Sijachanganyikiwa mimi, niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia, kabeba kila kilicho chako, kila kilicho chako, uondoke ndani mwangu. Sawa, hamna shida, si ndio maamuzi yako. Tunaondoka wote, tuache wenyewe.
Good morning husband.
Morning.
Ah, pole kwa uchovu wa jana. Yaani umechoka kweli. Mume wangu, nimekuandalia kifungua kinywa tayari. Pia na asante kwa zawadi ya jana mume wangu. Nilifurahi sana sana sana. Na wakati wetu ulikuwa mzuri mno.
Zawadi? Zawadi gani?
Kweli pombe sio chai. Kweli ulikuwa umelewa sana mume wangu. Jana usiku wetu ulikuwa mzuri sana. Ulinifurahisha kwa kweli. Na nikajiona kweli mimi ni mke wako. Sasa hivi mwili wangu umekuwa mwepesi sana.
Hapana, zile ni pombe tu, na sahau kama sitajirudia, haitajirudia tena. Nadhani tumeelewana.
Lakini mimi ni mkeo. Kutoshiriki na mimi ni kunikosea. Lakini huo ni mwanzo tu, na imani tutaelewana huko mbele.
Sahau kitu kama hiko.
Sawa, lakini unaimpenda anampenda mwanaume mwingine. So ni bora ukajifunza kunipenda mimi ili umsahau, ukae kwangu na tujenge familia. Vinginevyo hawezi kukurudia yule.
Hiyo chai naomba kaniweke pale dining, nitakuja.
Oh, okay. Sawa mume wangu. Hello. Nani mwenzangu? Samahani Mina. Ni mimi Ana. Tafadhali naomba kuonana na wewe. Kuonana na mimi? Unahitaji nini? Ila kwa sasa hivi niko busy kidogo nampikia mume wangu. Samahani kama nitakuwa nakusumbua, lakini tafadhali sana, ninahitaji sana kuonana na wewe. Please. Si kwamba nataka nikufanyie fujo, hapana, ila kuna kitu nataka niongee tu na wewe. Oh, okay, it's fine. Nitakutumia location niliyopo then uje. Okay, sawa. Baadaye basi.
Kwa leo sitakuwa na jibu lako lolote. Nikiwa tayari nitakutafuta. Sawa Derrick mwanangu, mimi niko tayari kusubiria jibu lako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi nakwenda.
Ina maana bado anampenda Mary, si ndio? Mpaka anakosa jibu la kujibu. Nitajua tu,